Huko awali mkoa wetu haukuwemo kwenye programu hii, na jambo hili kwetu ilikuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu kwenye programu hii kuna fursa kubwa sana ya kupata tiba ya changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji kwenye mkoa wetu, na hasa ukizingatia mkoa wetu una takriban zaidi ya 70% ya maeneo kame kwa kipindi kirefu cha mwaka. Lakini ukiunganisha vile vile kwamba shughuli kubwa ya wananchi wetu wengi ni ufugaji na kilimo, ambacho kinategemea sana upatikanaji wa maji wa uhakika kwa maisha yao kama binadamu, lakini hata kwa mifugo na shughuli hizi za kilimo. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kuamua na Arusha tuwe sehemu ya programu hii ni jambo kubwa sana la kumshukuru Mheshimiwa Rais. Na kwa nini tulikubaliana na timu yetu ya RUWASA kwamba viongozi wote wawepo? Ni kwa sababu kwanza, ili tuweze kutoka hapa, na nimeona ratiba itatupitisha kwa undani sana kwenye maeneo yote ya programu hii, ili wote kwa pamoja tuwe na uelewa wa aina moja. Lakini kubwa, tukitoka hapa tuwe na nguvu ya pamoja kwenye kufuatilia ajenda hii nyeti kwa wananchi wetu. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza kufika 2025 lazima maji kwenye maeneo ya vijijini yawe yanapatikana maji safi na salama kwa zaidi ya 85%. Kwenye maeneo ya mijini kwa zaidi ya 95%. Na ndio maana viongozi wa chama wako hapa, ndio wenye ilani. Lakini waombe viongozi wa chama, ilani haishii tu kwenye kufuatilia utekelezaji wake. Tushikamane kwa pamoja, tushirikiane kwa pamoja kwenye usimamizi wa miradi na ufuatiliaji, kwa sababu sisi tuko kule wakati wote. Kwa kushirikiana na wakuu wa wilaya na wakurugenzi na mameneja wetu wa RUWASA walioko kwenye wilaya zetu na halmashauri zetu, hebu chama na viongozi wote, waheshimiwa wenye viti wa halmashauri na madiwani, hebu tufuatilie, twende kwa wenzetu kwenye ngazi za vijiji, kwenye mitaa, tuwashirikishe, tufuatilie, tusaidie kusukuma ajenda hii, kwa sababu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ameshafanya kipande chake, na sasa tumepewa fedha hizi kama mbegu, ili sasa hizi bilioni 4.8, hata sasa hivi nilikuwa naongea na engineer, tukiendelea kufanya kazi, maana tuna uwezo wa mwaka huu katika kipindi hiki tukupata paka bilioni 9.
Programu hii inakuja kama mbinu mkakati ya serikali katika kutekeleza dira ya 2025, ambapo moja ya mbinu mkakati ni kushirikisha wadau mbalimbali. Kwa hiyo fedha hizi lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea rasilimali fedha nyingi ambazo zinawezesha sasa kusukuma utekelezaji ili tuweze kutimiza malengo ya kiserikali na malengo tuliyowekewa na ilani yetu ya uchaguzi. Maelezo ya kina, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema, yatatolewa katika mada zinazofuata. Sisi Wizara ya Maji kupitia RUWASA ndio tunaoratibu programu hii, lakini tunafanya na wenzetu wa afya, elimu katika utekelezaji wa malengo makuu ya shughuli za programu hii.
Hii program ya hii ambayo imekuja ambayo inaitwa Program for Results itatusaidia sana sisi RUWASA kuhakikisha kwamba tunafanikisha Azma ya serikali yetu ya awamu ya sita ya kumtua ndoo mama kichwani.
Na kama mnavyojua masuala ya maji, kina mama ndo tunateseka kwa kiasi kikubwa. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuja na programu hii, na naamini kwamba itaweza kwa kweli kutafsiri ile dhana yake ya kumtua mama ndoo kichwani kwa kiasi kikubwa. Nimeambiwa kwenye kila wilaya tumeletewa zaidi ya milioni 900 kwa ajili ya kutekeleza miradi hii. Lakini pia naamini mimi kama mwakilishi wenu, kama miradi hii itaendelea kufanyika kwa ufanisi mkubwa, basi ninaweza pia kushawishi katika bunge fedha hizi zikaongezeka.
Mimi binafsi mpango ninauelewa kwa sababu wakati niko Manyara kwa upande wa RUWASA ulikuwa unatekelezwa, na nilipokuwa Songwe pia ulikuwa unatekelezwa pia. Arusha ndio ulikuwa haupo, ndio umekuja. Jukumu letu kama mkoa litakuwa ni kufuatilia kwa karibu kuhakikisha kwamba mpango huu unafanikiwa na mbegu hii tuliopewa kuanzia inazaa na kwa na mazao mengi zaidi.
Wilaya zetu za mkoa wa Arusha karibia kote kuna shida ya maji. Kwa hiyo kupatikana kwa programu hii na jinsi ambavyo tumeanza kwa kushirikisha wadau wote, tunaamini kwamba tutakwenda kutumia fedha hizi ambazo zimeletwa vizuri.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunatambua kabisa wajibu wetu ni kusimamia utekelezaji wa ilani, na niseme tu niwapongeze kwanza wataalamu wote. Nimeona wa elimu, nimeona wa afya, nimeona wa maji, nimeona wa maeneo tofauti tofauti kwa kazi nzuri wanaoifanya maeneo yetu yote. Lakini niwaambie kwamba sisi Chama cha Mapinduzi tutawapa ushirikiano wa 100% wakati wowote, muda wowote, masaa 24 ndani ya siku 7 kuhakikisha programu hii inafanyika vizuri na inatekelezwa vizuri ili tuweze kufika malengo yetu kama tulivyowaahidi wananchi 2020 tunapofika 2025.